Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetakiwa kuchunguza kwa haraka matumizi ya fedha za ujenzi wa kituo cha afya Salawe huko mkoani Shinyanga ambacho kimetumia zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 45, lakini mpaka sasa hakijakamilika. Tunaungana na Kasisi Costa kufahamu undani wa taarifa hiyo. Kasisi, mpaka mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme anatoa maagizo hayo, ameambiwa kulikoni ujenzi haujakamilika pamoja na fedha zote hizo kutolewa?
Asante sana Raymond Nyamwihula. Ni kweli mpaka sasa ujenzi wa kituo hicho cha afya haujakamilika licha ya kutumia fedha nyingi za serikali, ambapo zaidi ya bilioni 1 zilitolewa tangu mwaka 2021, ambapo zilitolewa kwa awamu mbili tofauti na kupelekea kituo hicho kushindwa kukamilika kwa wakati. Raymond, kituo hicho ni moja ya vituo vinavyojengwa katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, ambapo mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amefanya ziara katika kituo hicho ambacho kimetumia fedha nyingi, lakini bado hakijakamilika baadhi ya maeneo na kuleta changamoto ama athari ya wananchi kukosa huduma ya matibabu na kuwapelekea kusafiri umbali mrefu, hali ambayo imesema kwamba kuna uvujaji wa fedha ambao umeonekana, mianya ya rushwa ipo katika eneo hilo. Kwa nini kituo kisikamilike ili hali maeneo mengine milioni 500 zinakamilisha kituo cha afya kikiwa na miundombinu yote? Raymond, tumepata pia kusikia baadhi ya wananchi wakitoa malalamiko yao kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga ambayo amepelekea pia kutoa agizo la TAKUKURU kufanya uchunguzi wa haraka. Pengine tuwasikie pia na maagizo ya mkuu wa mkoa.
Tarehe ya kupokea fedha ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kiasi cha fedha kilichopokelewa ni shilingi milioni 545,339,139 na senti 38. Fedha iliyotumika ni milioni 545,337,780.
Huu mradi baada ya fedha kuingizwa, tuliitwa kama ODC kwa miongozo kwamba tuunde kamati. Baada ya kuunda kamati, lakini mkurugenzi alifika hapa akasema mimi bana ndo afisa masuhuri wa wilaya, akavunja vunja kila kitu na yeye ndo akaanza kusimamia hapa, na sisi tukakaa pembeni.
Kuja mkuu wa mkoa hapo, wao wamezozana kamati, diwani na watu wake na wengine wako palale. Unaona hapo hapo wanagombana, wanagombania kondo la nyuma. Mimi nikamwambia hivyo, Mtama amezaliwa, lakini nyinyi mnagombania kondo la nyuma.
Tumejenga vituo vingi sana vya afya. Leo haiwezekani Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha wananchi wa Salawe akaleta hapa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1, halafu tujenge kituo cha afya kwa hadhi hii niliyoiona, ili halikubaliki. Halikubaliki. Na sio malengo ya serikali na sio malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pana uzembe umefanyika hapa. Ninamwelekeza kamanda wa TAKUKURU kuanzia sasa anza kufanya uchunguzi kwa matumizi ya fedha katika mradi huu, na yeyote atakayebainika achukuliwe hatua.
Raymond, kama ambavyo umemsikia, huyo ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga akitoa maagizo hayo baada ya kutembelea kituo hicho cha afya ambacho kimeshindwa kukamilika kwa wakati zaidi ya miaka 2, ili hali bilioni 1 na milioni 45 zikiwa tayari zimetumika na kituo kushindwa kukamilika, hali ambayo inaleta wasiwasi na sintofahamu ya matumizi ya fedha katika kituo hicho. Raymond, tutaendelea kuwajuza zaidi hatua ambazo zimechukuliwa na taasisi hiyo, lakini na matokeo ya uchunguzi juu ya fedha hizo.
Asante sana Kasisi Costa kutoka huko mkoani Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.